Mapenzi asali tutazame, hubul halal, mahaba ya kweli tayapata, hubul halal.
Lengo kuu la maisha ya ndoa ni heshima, faraja, stara, dhamana, upendo, ikiwemo nusu nzima ya mwenendo wa maisha ya mwanadamu, mke na mume. Lakini pamoja na yote hayo, ndani yake pia kuna changamoto zake kama vipimo vya imani, uimara na ubora katika kudumisha ndoa.
Basi hujui mume hataki kwambia hujue pana pahali pantonesha hapo, hupatafuti. Ila nkiingia ndani hii, akitoka hii, ana nini? Hebu mpatafute. Hebu mume wangu leo nitakatafuta hapo pa kuumiza hapo. Hebu vua nguo nionyeshe. Tafuta kanga uvae unionyeshe. Atakwambia hapa hii, hapa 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 mke wangu hapa. Ana niachie kazi yangu.
Yaani si mtu anahangaika kutwa anatafuta riziki, akirudi nyumbani kachoka. Kwa hiyo yeye adili na ile miguu yake inayomuuma, amsugue miguu, amkande miguu, ammasaji miguu. Hakuna mwanamume hata mmoja atakayetoboa hapo.
Mimi kwa uelewa wangu kidogo ni kwamba mtu ukifikia kwenye kuicheki simu ni kwamba unakuwa na mashaka. Labda una hofu, labda anafanya kitu kingine tofauti. Kwa hiyo una mashaka, kwa hiyo unataka kuyatafutia uthibitisho mashaka yako. Lakini lazima tuketi chini tujiulize, nikipata uthibitisho, je, ninaweza kuondoka? Yaani kwamba mimi niko tayari kuachika?
Kwa mambo yote hayo na mengine mengi, kwa lengo la kujadili na kutafuta suluhisho, karibu ushiriki katika kipindi cha Hubbul Halal.
Kila Jumane Ijumaa pia huja, usiku kione ifikapo saa 1, asote tuungane TV Al-Fattah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, wapenzi watazamaji wa AlfatahTV Online, karibuni sana katika kipindi chetu mahususi kabisa cha Hubbul Halal, kipindi ambacho kinakujia kila Jumanne na Ijumaa ifikapo saa 1 kamili jioni kwa saa za Afrika Mashariki. Kipindi hiki utapata kujifunza mambo mbalimbali yanayohusu ndoa zetu. Ninayekualika katika kipindi hiki ni mimi Khadija Juma, na hapa studio nipo na Dr. Abdul Ghani Chum Khamis kutoka Wizara ya Afya, kitengo cha elimu afya. Na siku ya leo tutaendelea na mada ya changamoto za maradhi zinazowakumba wanandoa. Katika kipindi kilichopita tulizungumza kuhusu maradhi mbalimbali kwa ujumla ambayo yanawakumba wanandoa, lakini leo tutazungumzia maradhi maalum kabisa ambayo mara nyingi yamekuwa yakiwakumba wanandoa, nayo ni kisonono, kaswende, gonorea na chlamydia. Hivyo tukukaribishe sana uungane nasi kwa kupata mengi zaidi. Asalamu alaikum Dokta.
Wa alaikum salam. Habari za leo?
Salama, kwema.
Kwema kabisa.
Kipindi kilichopita tumewafungulia watu vitu vingi, tumewapa vitu vingi, lakini leo tumekuja mahususi kabisa watu waweze kujua dalili za maradhi ambayo nimeyataja hapo.
Ndiyo.
Lakini pia namna gani yanaweza kuenezwa, namna ya kujikinga na kujitibu pia. Karibu sana.
Asante sana, nashukuru sana kwa mara nyingine tena leo kuja kuzungumza na jamii kuhusiana na maradhi haya yanayowakumba wanandoa. Na kwa ujumla wake leo, kwa kuwa tunakwenda kuyagusa maradhi matatu, tumeamua tuyaambatanishe kwa sababu haya ni maradhi yanayosababishwa na bakteria. Kama nilivyosema wiki iliyopita kwamba maradhi haya yanasababishwa na bakteria, kuna ambayo yanasababishwa na virus, lakini pia kuna ambayo yanasababishwa na parasite, maradhi yanayowakumba wanandoa. Lakini kwa ujumla wake kuna haya maradhi matatu yanayosumbua sana jamii yetu, na wanandoa wengi wanakwenda kwenye vituo vya afya kwa ajili ya kwenda kufata matibabu ya matatizo haya, na ni maradhi ambayo wanandoa wasipokuwa makini yana madhara makubwa sana, na wanandoa wengi wanahangaika, wengine kutafuta watoto, wanachelewa kupata watoto kwenye ndoa, au wanapopata watoto wanapata watoto wakiwa wanazaliwa wana magonjwa. Sasa maradhi yao mengi yanasababishwa kutokana na kupata maradhi haya matatu. Watoto wanazaliwa na maradhi wakiwa wamepata kutoka kwa wazazi wao kipindi cha ujauzito. Kwa hiyo wanazaliwa nayo. Kwa hiyo yana madhara makubwa sana, ikiwemo kupata kuchelewa hiyo kubeba mimba, wengine wanapata ugumba kutokana na matatizo haya, maradhi haya matatu ambayo ni Kitaalamu tunasema syphilis na gonorrhea, lakini pia na chlamydia, kisonono, kaswende na chlamydia kwa Kiswahili. Sasa haya ni maradhi ambayo yanaambukizwa kwa njia ya kujamiana. Na tunapowazungumzia wanandoa moja kwa moja tunawazungumzia kwenye upande wa swala kubwa la kujamiana, kwa sababu ndo wanaposhare maradhi haya kwa 90% wanashare maradhi haya. Ni maradhi ambayo yanajulikana ni maradhi ya kujamiana, sexual transmitted infection au disease. Kwa hiyo ni maradhi ambayo yanatibika, na yanapowahi kutibiwa mapema yanapungua madhara yake kuwa makubwa, lakini yanapochelewa yana madhara makubwa sana ambayo yanapelekea kuwapa shida wanandoa. Tutayaona kwa tutakapozungumza moja moja hapo ndani. Lakini tukianza na syphilis. Syphilis ni maradhi ambayo yanasababishwa na bakteria anaitwa Treponema pallidum. Treponema pallidum ambaye ni bakteria ambaye yuko very serious kwenye kusababisha tatizo hili la kisonono. Na katika uhalisia wake anaambukizwa kwa njia ya kujamiana kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine, na anawasumbua sana wanandoa kwa sababu syphilis ni maradhi ambayo yametapakaa kwa kiwango kikubwa sana kwenye jamii, na kwa sababu njia yake ni ya kujamiana, basi wanandoa wao ni watu wa kwanza ambao wanaonekana wanaambukizwa sana hili tatizo. Na ile kuchelewa au kuchelea kufanya kipimo cha kimaabara au kuchunguza afya zetu mara kwa mara, syphilis inaonekana kama vile inakuwa haipo kwenye jamii, kwa sababu yenyewe ilivyo automatic syphilis nature yake ni kwamba inachelewa kuonesha dalili, hasa kwa wanawake. Mwanamke anaweza kukaa muda mrefu sana bila ya kugundulika akiwa na syphilis, lakini anapokwenda kituo cha afya kwa ajili ya ujauzito, wengi ndo tunawagundua katika hii stage wanapokuja wakiwa na ujauzito, kwa sababu miongoni mwa vipimo ambavyo anapimwa mjamzito anapokuja kliniki kwa mara ya kwanza, kuna kipimo tunaita VDRL ambayo ni kipimo maalum kwa ajili ya kuchunguza syphilis. Kwa hiyo wengi wa mama wajawazito wanagundulikana wakiwa na hili tatizo la syphilis. Na matatizo yote haya ya kujamiana, uzuri wake ni kwamba baada ya kuwagundua ni lazima utibu watu wote wawili. Kwa hiyo uzuri wake ni kwamba anapogundulika mama anawahi kutibiwa, lakini pia anaitwa na mwenza wake kwa ajili ya kuja kufanya matibabu. Ndo maana unauona ugonjwa kama haupo, yani kama uko kimya, lakini katika uhalisia ni kwamba ugonjwa upo ndani ya jamii na unaisumbua jamii. Miongoni mwa dalili zake syphilis imegawika katika stage tatu. Tuna primary stage, tuna secondary stage, alafu tuna latent stage. Katika hizi stage, hii primary stage ndo ile stage ambayo nimeisema, ambayo wanawake wengi wanakuwa nayo lakini wanakuwa hawaoneshi dalili, ambayo hii ni nature ya primary stage, inakuwa ni symptomless, haina dalili. Yani mama anawezekana akawa tayari ameambukizwa, tayari ana syphilis, lakini haoneshi dalili ya aina yoyote, ambayo hii inaambatana na inapoanza kuonesha dalili sasa, kunaweza kukawa kuna vidonda ambavyo vinajitokeza ndani ya mwili ambavyo havina maumivu, na hii inapelekea muda mwingine vidonda kuwepo katika sehemu za siri mpaka sehemu za haja kubwa, ambayo zinakuwa ni vidonda ambavyo yeye mwenyewe hujishangaa mama anapokuwa navyo au mgonjwa anapokuwa tayari aliambukizwa syphilis kwamba ana vidonda, lakini mbona hivi vidonda havina maumivu? Ukiona dalili hii, hii ni dalili moja ya kuwa na syphilis ambayo wanandoa wanachukulia wao kama ni matatizo ya kawaida. Mtu anaweza kuona ana vidonda lakini akaona kama ana matatizo ya kawaida tu ya ngozi, kwamba ana vidonda lakini havina maumivu au havina hata uwasho. Kwa hiyo yeye anaona ni kitu cha kawaida tu, anakwenda dukani ananunua dawa Za kupaka hizi cream anapaka, lakini anaona tatizo haliondoki kila siku zinavyoenda. Sasa unapokuwa unachelewa kuipatia matibabu, inakwenda kwenye stage ya pili ambayo tunasema unakwenda kwenye secondary stage, ambayo secondary stage nayo ni stage ya pili ya syphilis ambayo madhara sasa yanaanza kuongezeka, ambayo dalili yake sasa unaweza kupata rashes mwilini, kwenye mikono, ambapo hapo sasa hiyo zikianza kupata hivyo vipelepele ambazo ni rashes na maponye maponye, inafatana na homa kali. Sasa hapo ndo inaanza kukuweka kitako sasa, unaanza unaanza kuacha sasa mambo yako, inaanza kukuweka shida. Unajua sisi wataalamu wa afya tuna msemo tunasema, if you don't have your time for your health, your health will find the time for you. Unajua eh?
For you, yes.
Kwa hiyo huu msemo una maana. Kama umeanza kupata shida ya mwanzo kwenye syphilis ya primary stage na haujenda kituo cha afya kwa ajili ya uchunguzi kujua afya yako nini kinakusumbua, sasa afya yako itatenga muda kwa ajili yako, ndo pale sasa inapoanza kukuweka kitako. Kwa hiyo hii ni stage ya pili ya syphilis. Utaanza kupata homa kali na mambo mengine kama vitu kama kuvimba kwenye sehemu za mitoki, kuvimba kwenye sehemu za mitoki ambayo tunasema pembezoni mwa mapaja. Utapata homa kali, utavimba kwenye sehemu za kwapa. Mote hizi ni sehemu za mitoki. Kwenye sehemu za shingo utavimba. Hizi zote ni dalili za syphilis. Lakini katika latest stage ambayo ni stage ya mwisho, zile dalili zote zitaondoka. Hapa utakuwa huna dalili kabisa. Ambayo hii inapita kama ni kipindi tu maalum, lakini ikiondoka hapo sasa inakwenda kwenye tertiary stage ambayo ni stage ya nne, inakwenda kukupa complication sasa. Baadhi ya viungo vya mwili vitaanza kufeli kwa sababu hii ni stage mbaya sana ya syphilis, ambayo ile ya kwanza wakati umeambukizwa tutakuwa tuna incubation period, huoneshi dalili yoyote, lakini utafika wakati utakwenda kuonesha dalili, ambayo dalili zake tumezisema zile za mwanzo. Utaanza kutoka vidonda ambavyo havina maumivu. Dalili ya pili, utaanza kupata homa homa kali na mapunye mapunye pamoja na kuvimba sehemu za mitoki. Hii dalili ya tatu, hii stage ya tatu, utakuwa huna dalili yoyote ambayo kama zile dalili zote zitakuwa zimepona kama zimepona wenyewe wakati haujapata matibabu. Umeelewa vizuri eh? Lakini stage ya nne ambayo ni stage ya mwisho ambayo ni tertiary stage, hii ina complication. Sasa hapo unakwenda kuwa una ugonjwa lakini unakuletea na madhara makubwa ya kiafya mwilini. Wale wadudu wa syphilis wanafika kwenye moyo, wanakwenda kuharibu sehemu seli za moyo. Kwa hiyo hii inaweza ikasababisha kitu kinaitwa heart failure. Lakini pia kitu chingine kinaweza kikatokezea ubongo, watafanikiwa kwenda zao mpaka kwenye ubongo, kwenye brain. Kwa hiyo wakifika kwenye brain wataenda ku damage cells za ubongo, na hiyo inaweza ikapelekea wewe kupata matatizo makubwa kama brain failure, ukapata dalili zinazofanana na za stroke. Unaweza usipate stroke, lakini ukapata dalili zinazofanana na stroke. Unaweza ukapata hata matatizo yanayosababisha kama ukaingiwa kama mgonjwa wa akili, kwa sababu tayari bakteria wako kule na wanafanya yao na wanaharibu seli za ubongo. Kwa hiyo zile functions za brain zitakuwa distorted, zile kazi za ubongo zinazotakiwa ubongo kufanya zitakuwa zinafanyika ndivyo sivyo. Kwa hiyo muda mwingine unaweza ukapata memory loss, ukawa unapoteza fahamu, unapoteza kumbukumbu kwa sababu ya bakteria tayari wako kwenye ubongo wanaharibu. Lakini pia kuna nerves damage inaweza ikatokezea sehemu za mishipa ya hisia, ukawa wewe unajichoma kitu kwenye miguu lakini huhisi, kwa sababu mishipa ya hisia haifanyi kazi vizuri, lakini pia na ubongo haupokei taarifa vizuri kutoka kwenye sehemu za mishipa ya hisia. Kwa hiyo hii ni stage mbaya ya syphilis ambayo ina mgonjwa inapelekea kuonekana kwamba, kwa hiyo Madhara yake sasa ni yepi? Madhara yake ni kwamba kuna matatizo yanaitwa neurosyphilis. Utapata neurosyphilis, maana yake ni mishipa ya hisia na mwili wenyewe, sehemu za hisia zote zitapoteza kufanya kazi kwa sababu ya kuwepo kwa vimelea hivi bakteria hawa wanaosababisha syphilis. Lakini pia utapata cardiovascular damage kwa sababu tumesema cells zitakwenda, bakteria watakwenda kuharibu cells za moyo. Tunakumbuka tumesema eh?
Naam.
Kwa hiyo utapata matatizo kama cardiovascular damage. Lakini hii pia tukumbuke, syphilis inaweza kuambukizwa kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto. Kwa hiyo mama mjamzito anapofikia stage ya mwisho ya syphilis anaweza kumwambukiza, anapofikia hata pengine stage ya pili tu au ya tatu tu, kama hajapata matibabu vizuri ipasavyo na amechelewa kugundulika, hii ina pass kwenye placenta pale, wale bakteria wanaweza kuhama pale, kupita pale kwenye beria ya sehemu ya kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto, wakenda wakasababisha matatizo kwa mtoto. Kwa hiyo unaweza kuzaa mtoto ambaye anapatikana anazaliwa na ugonjwa unaitwa congenital syphilis. Kwa hiyo ukichelewa kutibu, madhara yake yanaweza kuvuka kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto, kwa wamama wajawazito. Kwa hiyo mama mjamzito akigundulika tu ana syphilis anatakiwa aanze kufanya matibabu. Na hii ndo maana tunawaambia wamama wajawazito wawahi kufika kliniki, wasichelewe kufika kliniki. Kila wanavyowahi kufika kliniki mapema, wanapoanza kufanya uchunguzi mapema, ikiwemo tatizo hili la syphilis, basi inaweza kumsaidia yeye kuzaa mtoto mwenye afya njema, kwa sababu muda mwingine mama anaweza akawa ameambukizwa lakini asionyeshe dalili za aina yoyote. Kwa hiyo anapowahi kufika, akichunguzwa kupitia damu, tunachukua kipimo cha damu tunaita VDRL, akichunguzwa tukigundua ana hilo tatizo, anawahi kufanyiwa matibabu na maradhi yanakuwa hayawezi kuhama kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto. Tuende kwenye gonoria. Gonoria ni ugonjwa ule ule ambao unaambukizwa kupitia njia ya kujamiana kwa asilimia kubwa, na unaweza kupata kwa njia hata ya damu, lakini njia kubwa inayopatikana ni njia ya kujamiana, ambayo hii inawasumbua sana wamama waliokuwepo ndani ya ndoa, na hii inatokana na mambo mengi sana yaliyokuwepo ndani ya ndoa, hasa wakati wa kufanya tendo la kujamiana. Lakini tukizungumzia kwenye ndoa, mi napenda tuzungumzie sana kwenye ishu ya kujamiana, kwa sababu matatizo haya tunayaona wamama wajawazito wengi wanaokuja nao. Tukichukua history kwenye vituo vyetu vya afya, tunapojaribu kuwauliza, basi tunagundua kwamba wamama wengi ambao wako kwenye ndoa zaidi ya moja, wengi wanakuja na haya matatizo. Na wanakuja na haya matatizo kwa sababu moja tu kubwa. Inawezekana mama mmoja aliwahi kutibiwa, lakini mama mwingine hakuwahi kutibiwa, matatizo bado yanaendelea kuwepo. Kwa hiyo yanapoingia kwenye nyumba ya ndoa ya ndoa ya wanandoa zaidi ya ndoa moja, maanake ndoa ya wake wawili, wake watatu, hapa inakuwa ni changamoto, kwa sababu anapotibiwa mama wote watatu wanaweza wakatibiwa, lakini mume asitibiwe, tatizo linaendelea kuwepo. Kwa hiyo miongoni mwa maradhi ambayo yanawasumbua sana wanandoa katika haya maradhi matatu ambayo tunayazungumzia leo, mojawapo ni hili gonorrhea ambayo ni kaswende. Hili linasababishwa na bakteria anaitwa Neisseria gonorrhoeae ambaye ni very common wamama wajawazito. Kama umepeleleza au umewahi kusikia, wamama wengi wajawazito wanakwenda vituo vya afya wakiwa na matatizo ya kupata kutokwa na uchafu ukeni, ambayo hizi ni miongoni mwa dalili zake. Wanapata maumivu wakati wa kufanya tendo la ndoa, au muda mwingine mtu huwa anapata damu baada ya kufanya tendo la ndoa. Lakini pia muda mwingine mama anaweza kuexperience kupata maumivu makali chini ya kitovu, ambazo hizi ni dalili kuu za uwepo wa shida hizi za gonoria. Na gonoria na chlamydia dalili zake zinafanana. Ikiwa kama kwenye gonoria mtu atapata uchafu kutoka uchafu ukeni, basi na chlamydia same ways ina dalili kama hizi, kama vile wanafanana bakteria wake wanavyoambukiza, wanavyoonyesha dalili zake, kwa sababu njia yao ni ile ile moja ya kuambukizwa kwa njia ya kujamiana, na Wote wamewekwa katika kundi la maradhi ya kujamiiana, basi dalili zake kidogo zinatofautiana na ile niliyozungumzia mwanzo, syphilis. Hawa dalili zao zinafanana. Utapata mama atapata kutoka uchafu na dalili, na haya yanawapata wote wawili, mwanamke na mwanamume, na maradhi yote yanawapata wote wawili, mwanamke na mwanamume. Na mwanamume anawahi kuonesha dalili. Umeona changamoto ya wanawake. Wanawake wengi wanaweza kureserve matatizo haya wasioneshe dalili, wanachelewa kuonesha dalili, lakini wanaume wanawahi kuonesha dalili. Ndio iko hivyo. Na wanawake wengi wanaambukizwa matatizo haya kwa haraka sana kutokana na nature ya sehemu yao ya maumbile ilivyo na maumbile yao yalivyo. Kwa hiyo wanapopata hili tatizo wanachelewa kuonesha dalili, yani wale bakteria wanafanya kazi very slowly ndani ya mwili, wanasababisha yale maradhi very slowly na wanachelewa kuonesha dalili. Lakini wanaume wanapopata tu wanawahi kuonesha dalili. Within 1 to 2 weeks mwanamume anaweza akawa tayari ameshaonesha dalili na akawahi kutibiwa, akawahi kwenda kutafuta matibabu, lakini mwanamke akachelewa kuonesha dalili. Lakini sasa yule ambaye mwanamume ambaye ametibiwa na ameonesha dalili na akaenda akatibiwa, mwanamke akiwa hajaonesha dalili na tatizo bado lipo, anaporudi kuja kukutana naye tena yes, linarudi na tatizo linaendelea kuwepo pale pale.
Tatizo linarudi.
Kwa hiyo unaona jinsi gani manake matatizo yanavyokuwa kama haujatibu watu wote wawili yanavyoweza kuwa yanaendelea kubaki. Na hii shida ndo tunayoipata sana kwenye jamii, hasa hususan wanandoa. Mtu mmoja anatibiwa tatizo, lakini mwingine anakuwa hatibiwi. Kwa hiyo tatizo linakuwa haliondoki kwenye ile familia. Siku zote wanandoa wale wanasumbuka kutibu tatizo moja ambalo kumbe siri yake ni kwamba kama wangetibiwa wote wawili vizuri na wakamaliza dozi, basi tatizo linawezekana likawa limeondoka moja kwa moja. Kwa hiyo dalili zake ni hiyo, kupata maumivu makali wakati wa kukojoa, unaweza ukapata maumivu wakati wa kufanya tendo la ndoa, wanatokwa uchafu. Chlamydia na gonorrhea dalili zake ni hizo. Na miongoni mwa hizo dalili pia anaweza kupata maumivu makali chini ya kitovu, na uchafu wake anaotoka mwanamke ni uchafu ambao unakuwa mzito, unakuwa mweupe unaokwenda kwenye rangi ya manjano, mweupe unaoelekea kwenye rangi ya manjano, manake unakuwa una manjano ya mbali sana, na unakuwa na harufu ambayo si harufu ya kawaida. Mwanamke mwenyewe akivua tu nguo yake ya ndani, akitizama anaona kuna rangi rangi nyeupe akinusa harufu yake hatajitamani hata yeye mwenyewe. Unakuwa na harufu moja mbaya sana ambayo mwanamke mwenyewe hawezi kukubali kuendelea kukaa akabaki hivyo, lazima atatafuta matibabu tu ya haraka sana. Sasa experience tulio nayo ni kwamba wanawake wengi baada ya kuonesha dalili hizi, wanapowaelezea waume zao, wanakwenda kituo cha afya, yeye kama yeye anamsahau partner wake au mumewe, kwenda naye kituo cha afya kwa ajili ya kutafuta matibabu. Kwa hiyo tunawashauri wamama wote akiwa mjamzito, na hii inawasumbua sana wamama wajawazito pia. Kwa nini wamama wajawazito wanaonesha sana dalili? Mama mjamzito kipindi cha ujauzito, tukumbuke kwamba yeye anaingia katika grupu la wale watu ambao immunity yao, ulinzi wa mwili unapungua. Kwa hiyo anapopata tu, hata anawezekana tatizo analo hata kabla hajawa mjamzito, lakini anapopata ujauzito tu anawahi kuonesha hizi dalili. Kwa nini? Kwa sababu kipindi kile ulinzi wake wa mwili unakuwa umeshuka. Kwa hiyo kumbe tatizo analo muda mrefu, kama nilivyosema mwanzo, wanawake wanachelewa kuonesha dalili. Sasa kwa kuwa wanawake wanachelewa kuonesha dalili, inawezekana tatizo analo miezi miwili mitatu kabla, lakini alipobeba mimba tu, mimba ilipofika miezi miwili mitatu, anaanza kuonesha dalili zile za kutoka uchafu, zile dalili za aidha chlamydia au gonorrhea. Ni kwa nini? Ni kwa sababu ameingia ndani ya kipindi ambacho ulinzi wa mwili umepungua, na ndo ilivyo, ndo nature. Ulinzi wa mwili unapopungua, hata maradhi ya kifua kikuu yanapata chance ya kukushambulia. Inawezekana ikawa tayari umeambukizwa kifua kikuu, lakini ulipo contact na HIV tu na kifua kikuu kimeonekana. Ulipoingia kwenye ujauzito tu na kifua kikuu kimeibuka. Ulipopata kensa tu na kifua kikuu kimeibuka. Ni kwa nini? Kwa sababu ulinzi wa mwili unakuwa umeshuka. Kwa hiyo unaposhuka ulinzi wa mwili na maradhi mengine tunasema opportunistic disease, maradhi nyemelezi, nayo yanapata chance ya Ya kukuvamia na kuonesha dalili ndani ya mwili. Inawezekana ulikuwa nayo tangu mwanzo. Kwa hiyo same ways kwenye gonorrhea na chlamydia, mama anapoingia kwenye ujauzito tu anaonesha dalili, kwa sababu ni maradhi ambayo yalikuwa yakisubiri ulinzi wa mwili tu ushuke yaweze kumshambulia, kwa sababu mwili ulikuwa ukipambana kabla ya kuingia katika hii stage ya ulinzi wa mwili kupungua. Complications zake ni zipi? Madhara yake ni yapi? Maradhi ya kujamiana haya, sexual transmitted infection, ikiwemo syphilis, gonorrhea na chlamydia, ni maradhi ambayo yana madhara makubwa sana kwa wanandoa, na hasa wanapochelewa kutafuta matibabu na wakapata matibabu sahihi. Unaweza wakawahi kutafuta matibabu lakini wasipate matibabu sahihi. Matibabu sahihi yanapatikana kwenye kituo cha afya ambacho kinafata muongozo vizuri wa kutibu matatizo haya. Na vituo vya afya vya serikali ni vituo vya mwanzo vyenye kuhakikisha kwamba vinafata utaratibu, kwa sababu maradhi yote ya kujamiiana yametengenezewa muongozo wake wa kutibu. Anapokuja na gonorrhea mtibu hivi, anapokuja na chlamydia mtibu hivi, anapokuja na syphilis mtibu hivi, anapokuja na chancroid mtibu hivi, yani HIV atibiwe hivi, kwa sababu kuna muongozo maalumu. Kwa hiyo maradhi haya kutibu inakuwa ni rahisi kwa madaktari. Lakini mama anapopata shida hii au wanandoa wanapopata shida hii, wakichelewa kutafuta huduma za matibabu, yanaweza kuwaletea madhara makubwa sana. Na miongoni mwa madhara yake, kama nilivyosema mwanzo kwenye syphilis, ni kuchelewa kupata watoto, yanasababisha infertility, ugumba.
Naam.
Lakini pia yanaweza kuleta athari kubwa kwenye jamii ya kutopata watoto na ndoa kuvunjika, ambazo hizi ni athari kubwa sana zinazotokana na maradhi haya. Mama anawezekana ameshahangaika kwa muda mrefu kutibu matatizo haya, lakini kila anapojaribu kutibu, kwa sababu hajatibu na partner, au partner si mwaminifu, au mama yeye mwenyewe si mwaminifu, watu wa nje hawatibiwi. Kwa hiyo wanapokuwa hawatibiwi watu wa nje ambao wanakutana nao, haya maradhi yanaendelea kuwepo. Huyu mama hashiki ujauzito, akibeba mimba zinaharibika, kwa hiyo miscarriage zinatokezea kutokana na matatizo haya. Kwa hiyo akibeba mimba zinaharibika, anapobeba mimba zinaharibika, mwanamume anatoka anaenda kutafuta mwanamke mwingine, anasema mke wangu hawezi kubeba mimba, mimba akibeba zinaharibika. Kwa hiyo anaenda kuoa mke mwingine kwa ajili ya kwenda kupata watoto sehemu nyingine. Kwa hiyo ndoa nazo zinakuwa zina mitikisiko. Ni bora angetoka akenda kuoa kwa matamanio tu kwamba anataka niende nikaoe mke mwingine, lakini kutoka akenda akaoa kwamba mke wangu hazai, manake hapa kuna mgogoro.
Sahihi.
Umeelewa vizuri eh? Kwa hiyo huu mgogoro sasa unakuwa ni migogoro inayoendelea kwenye familia, kutoka kwenye familia ya watu wawili ambao ni wanandoa, lakini yanakwenda mpaka kwenye familia za nje ambao ni baba upande wa mwanamke na upande wa wanaume. Kwa hiyo yanapofikia huko, inafika wakati tena ndoa zinakuwa zinalega na ndoa zinavunjika tu kirahisi rahisi kwa sababu ya maradhi haya ya kujamiana. Kumbe tatizo lingegundulika mapema na likatibiwa vizuri, wakapata kuelimishwa kutokana na matatizo haya, wakawa na uelewa wa kutosha kuhusiana na matatizo yanayowasumbua, basi ndoa yao ingebaki salama, kwa sababu wangetibiwa vizuri na wangefahamishwa jinsi gani wanaweza wakapata watoto. Umenifahamu vizuri? Mimba zinazoharibika mara kwa mara, hii inapelekea kwa muda mrefu sana watu kukosa watoto. Kwa hiyo ni miongoni mwa complication, madhara yanayotokana na matatizo haya. Lakini pia kama unakumbuka tulizungumzia kwenye syphilis, watu wanapata matatizo ya akili na ubongo unaathiriwa na kutokana na syphilis. Lakini watoto pia wanazaliwa na maradhi haya. Kuna tatizo linaitwa neonatal conjunctivitis, ni maradhi ya macho ambayo watoto wanazaliwa nayo. Mtoto akishazaliwa tu ndani ya siku moja mbili, wiki, anapata matatizo ya kutokwa uchafu machoni, uchafu ambao unafanana na ule aliyokuwa anatoka mama kipindi cha ujauzito. Tunaita neonatal conjunctivitis. Ni maradhi ya macho wanayopata watoto kutokana na uwepo wa vimelea vya gonorea kwenye mwili wa mama. Kwa hiyo wakati anazaliwa alichukua maambukizi akiwa njiani au mwilini alikuwa nayo wakati mama ameambukizwa. Kwa hiyo anapokuja nayo sasa anapata shida hii mapema sana, na ikichelewa kutibiwa wale bakteria wanaweza wakapofua yale macho. Kwa hiyo umeona madhara yake sio madhara ya kawaida, Ni madhara makubwa ambayo yasipochukuliwa hatua tunaweza tukawa tunazaa watoto ambao wana shida za macho. Umenifahamu vizuri eh? Tunaweza tukawa tunazaa watoto ambao maumbile yao hayaji sahihi, tukawa tunajiuliza mbona tunazaa watoto walemavu, lakini kumbe ni kwa sababu ya congenital syphilis. Watoto wamezaliwa wameshapata shida ya uwepo wa syphilis kwa mama. Kwa hiyo wakati mimba inalelewa, uwepo wa bakteria unasababisha viungo visiungwe sahihi, visije kama vile vinavyotakiwa. Kutokana na imani zetu kwamba tunaamini kwamba Allah ndo amesababisha, lakini Allah na yeye ametupa njia za kujikinga. Sasa kuna mambo mengine yanatuletea kama inakuwa mitihani fulani ambayo sisi tunahitaji tuamke na tuwe makini. Kwa hiyo miongoni mwa sababu za congenital syphilis, watu kuzaliwa wakiwa viungo haviko sahihi, ni kwa sababu ya uwepo wa congenital syphilis, kuwepo kwa maradhi haya ya syphilis ndani ya miili ya wamama wajawazito, ambayo ni maradhi ya kujamiana, ambayo hii kama tunasema ni ndo tunasema muda mwingine maradhi yanakuja yanakuwa bakora, basi hii ni bakora ambayo imewapata wanandoa walokuwa hawako kwenye uaminifu wa ndoa zao. Umeona vizuri eh?
Ndio.
Ni kwa sababu wanatoka wanachupa kwenye ndoa zao, lakini kitaalamu sisi hatuamini kama ni bakora, lakini tunaamini kwamba ni maradhi yanayopatikana kwa njia ya kujamiana yaliyowapata wanandoa na yakachelewa kutibiwa ipasavyo na yakachelewa kutibiwa vizuri, na yanasababisha uwepo wa watoto kuzaliwa na ulemavu.
Dokta, katika kipindi kilichopita tulisema watu wanajamiana kwa namna tofauti tofauti.
Ndiyo.
Sasa kuna wale ambao wanajamiana kwa njia ya mdomo na sehemu za siri, pengine wakiamini wanaweza kuepukana na maradhi haya. Hawa wapo katika hatari gani?
Okay, asante. Swali zuri, swali ambalo linaweza kuibua hisia za mambo mengine, lakini tunapoizungumzia sexual transmitted infection au disease, maana yake tunamgusa kila ambaye anafanya sex. Whether unafanya sex kwa njia sahihi, whether unafanya sex kwa njia isiyo sahihi, huwa unafanya kwa mdomo au kwa njia nyingine yoyote ile. Tunapozungumzia maradhi ya kujamiiana, basi tukumbuke kwamba au tuelewe kwamba maradhi haya yanahama kwa wote. Ikiwa kama unajamiana kwa njia ya mdomo au unafanya tendo kwa njia ya mdomo, basi pale wakati unafanya tendo kwa njia ya mdomo, unayefanya naye kama ameambukizwa haya maradhi, na wewe unaweza kuchukua hapo hapo kupitia mdomoni. Vimelea havina sehemu maalumu ya kuingilia, lakini kwa sababu tu ni njia ambayo watu wanajamii, imezungumzwa njia ya kujamiana, inaonekana sana kwenye wakati wa kufanya tendo la ndoa, wanapokula chakula cha usiku, pale ndo linaweza kupatikana tendo. Lakini tunapokula chakula kile, tunakula kwa njia tofauti. Tunatumia mikono, tunatumia mdomo, tunatumia macho, tunatumia miguu, tunatumia pua, tunatumia sehemu zetu za siri. Pale popote ambapo patatumika, ikiwa kama vimelea vipo, vikipata chansi ya kuingia kwenye mwili, maradhi yanaweza kupatikana. Kwa hiyo tahadhari tunapochukua, tuchukue tahadhari kwenye sehemu zote. Kitu muhimu na tahadhari kubwa inayotakiwa kuchukuliwa ni kupima afya zetu mapema. Tukiwa tunafanya tendo letu, tuwe tuna uhakika kwamba tunafanya tendo tukiwa sote tuko salama. Lakini kitu chingine cha pili ni kuhakikisha kwamba wamama wanakuwa safi wakati wa kufanya tendo la ndoa. Kuna matatizo ambayo wamama wenyewe wanajisababishia kama kupata UTI. UTI mama mwenyewe anaweza kujisababishia, na muda mwingine inaonekana kama UTI inaambukizwa kwa njia ya kujamiana, lakini sio kweli. Urinary tract infection haipatikani kwa njia ya kujamiana, inapatikana kwa njia tofauti na hizi za kujamiana, lakini maradhi ya kujamiana yanaweza kusababisha urinary tract infection. Ukipata sexual transmitted infection yoyote, ikiwa gonorrhea, ikiwa syphilis, ikiwa chlamydia au maradhi mengine yoyote ambayo tunayazungumzia hapa, basi unaweza kupata. Kwa nini? Unaweza ukawa una gonorrhea na unapata vaginal discharge, ile kutoka uchafu ukeni, alafu ukaingia kwenye period, ukaamua kuweka pedi, uchafu unaotoka hautoki ukiwa kama uchafu tu, unaweza kutoka uchafu ukiwa umebeba vimelea. Kwa sababu ya maumbile yako mwanamke yalivyo, uchafu umetoka kwenye sehemu ya njia ya uzazi, ndiko wanakosababisha vimelea.
Vimelea vinakosababisha maradhi kwenye zile njia za uzazi, ambayo itakuwa ni cervix kitaalamu, au tunasema mlango wa kizazi au shingo ya kizazi, alafu inapanda juu kwenye fuko la uzazi. Huku ndiko utakakotoka uchafu. Lakini kwa sababu uchafu unakuja nje na njia ya uzazi na njia ya mkojo ya mwanamke vimekaribiana, viko hapo na hapo. Umenifahamu vizuri? Basi unaweza ukatoka uchafu kwenye njia ya uzazi halafu ukaingia kwenye njia ya mkojo, wale vimelea wakapata njia ya kuingia kwenye njia ya mkojo, ukapata UTI. Nadhani umenielewa vizuri. Ukapata urinary tract infection. Na muda mwingine sisi unaweza kuja hospitali tukakupima mkojo tu tukaridhika kama wewe una gonoria. Kwa nini? Kwa sababu tutachukua mkojo, tutaupeleka maabara kufanya culture. Ndani ya mkojo tutaona kwamba kuna vimelea vya gonoria. Kwa hiyo sisi tunasema wewe una tatizo la gonoria, lakini tumekugundua kwa njia ya mkojo. Ni miongoni mwa vipimo ambavyo vinafanyika katika uchunguzi wa gonoria. Kimojawapo ni kupima mkojo. Tunachukua ule uchafu, kipimo kimoja, tunasema vaginal swab, tunafanya vaginal swab, yani tunaenda tunachukua ule uchafu unaomtoka mama, halafu tunapeleka maabara. Lakini kipimo chengine tunaweza kupima mkojo tukapeleka maabara tukagundua kwamba una hili tatizo bila hata ya kuchukua ule uchafu. Ni kwa sababu ya nature ya maumbile ya mwanamke, uchafu umetoka kwenye njia ya uzazi imekwenda kwenye njia ya mkojo, kwa hiyo imesababisha yeye kupata UTI. Kwa hiyo njia yote ya mkojo ikiwemo urethra, njia ya kutolea mkojo, ureta, ile mishipa inayochukua mkojo kutoka kwenye kibofu cha mkojo kuleta nje, lakini pia kwenye sehemu za kidney. Kwa hiyo hii njia yote itakuwa haiko salama, ambayo yote inawezekana ikawa inaleta madhara yanayotokana na uwepo wa gonoria au uwepo wa syphilis au uwepo wa chlamydia. Kwa hiyo tukirudi kwenye mada yetu ni kwamba wote wako risk kupata hili tatizo, wanaofanya kwa njia ya kujamiana, njia ya mdomo, njia ya sehemu za siri, hawa wote kwa sababu tunazungumzia maradhi ya kujamiana, wote wana sababu za kupata haya matatizo. Twende kwenye njia ya kujikinga. Vipi tunaweza kujikinga? Tumegusa kidogo, lakini wacha tuguse kwa urefu.
Naam.
Njia ya kwanza ya kujikinga ni kuhakikisha kwamba tunapima afya zetu mapema kwenye maradhi yote ya kujamiana, na hasa pale tunapoonesha dalili, kuwahi kufika kituo cha afya kwa ajili ya kufanya uchunguzi na ugunduzi ili tuweze kupata matibabu. Lakini matatizo ya kujamiana ni lazima yatibiwe kwa watu wote wanandoa. Ikiwa kama ndoa ina watu wanne, ina watu watano, ina watu wawili, ina watu watatu, basi wote, mmoja akigundulikana na hili tatizo, ni lazima watibiwe wote. Na hii jamii inatakiwa ifahamu na ielewe kwamba kama tatizo limetibiwa sehemu moja, tatizo bado halijaondoka, ni lazima bado linaendelea kuwepo. Na wanandoa wanasumbuka sana na haya kwa sababu wengine hawako wawazi kwenye kuwaeleza ukweli wanandoa wenzao. Inawezekana mtu ana ndoa tatu, ana ndoa mbili, ana ndoa nne. Umenifahamu vizuri eh?
Ndio.
Tatizo limegundulikana kwenye nyumba ya mwisho, basi hawa watatu wote haendi kuwaambia kwamba kuna shida fulani. Na wanapokwenda kuambiwa, hawa hawapokei kama hili tatizo linawezekana limesababishwa na miongoni mwa wao wote wanne. Anatupiwa mzigo mtu mmoja, na hasa yule alokuja mwisho. Umeona, nakupa uzoefu. Yule aloingia mwisho kwenye ndoa ndo anaambiwa yeye ndo kayaleta huyo, wakati katika uhalisia haiko hivyo.
Kaja nayo.
Inawezekana katika nyie watatu mlokuwepo ndani ya ndoa kuna mmoja akachepuka katoka nje kaenda kuchukua hayo matatizo kaleta. Inawezekana mume mwenyewe katoka nje, bado kuwa ana watu wanne, lakini katoka nje kenda kutafuta haya maradhi akayaleta. Umenifahamu vizuri eh?
Ndio.
Kwa hiyo uwepo wa matatizo haya yanategemeana na uaminifu wa ndoa zenyewe zilivyo. Kwa hiyo muda mwingine matatizo hayasababishwi na mwanamme, lakini inawezekana wanawake waliokuwepo kwenye ndoa mmojawapo ame. Kwa hiyo anapopata mmoja, ili sote tuwe salama, ni lazima sote tukapate matibabu. Na yanaweza kuwa matibabu au inaweza kuwa kinga ya maradhi yale kujitokeza. Inawezekana ushaambukizwa, lakini maradhi yako katika Kipindi maalumu tunachokiita incubation period, kipindi ambacho maradhi yanaanza dalili mpaka umeyapata mpaka yanaonyesha dalili. Hapa kati kama utawahi kumeza dawa, vimelea unaweza kuviua kwa sababu vitakuwa tayari viko ndani ya mwili. Kwa hiyo kwa kuwa viko ndani ya mwili, hata kama havijaonyesha dalili, wewe utakapopata dozi unaviua. Kwa hiyo huwahi kufika kwenye zile dalili za kutoka uchafu, huwahi kufika kwenye zile dalili za kukojoa maumivu, mkojo wenye maumivu, mkojo wenye damu, mkojo wenye kutoka uchafu. Umenifahamu vizuri eh? Na kitu kizuri ambacho wanandoa sisi tunawashauri sana, ukiacha lile suala la kuja na partner wake kwenye matibabu, lakini hatakiwi kufanya tendo la ndoa wakati yuko kwenye matibabu. Anatakiwa astopishe kufanya tendo la ndoa wakati yuko kwenye matibabu mpaka amalize dozi yake, kwa sababu katika dozi ambazo tunazitumia wamama waliokoko kwenye ndoa wanapopata matatizo haya, kuna dawa maalum ambazo tunawapatia kwa ajili ya kuweka sehemu za siri. Zipo dawa maalum kwa ajili ya kuweka sehemu za siri, na tunawapatia zile dawa kwa ajili ya kufanya prevention asije akapata tatizo la fungus kwenye sehemu ya uke. Na imezoeleka kwamba wamama wengi wanaopata matatizo ya kutoka uchafu kwenye sehemu za siri wana fungus. Inazungumzwa sana huko na watu wengi wanasema, lakini katika uhalisia sio kweli. Yale matatizo, wapo fungus wanasababisha, lakini pia wapo bakteria wanasababisha. Kwa hiyo inawezekana mama amepata gonorrhea tu au amepata chlamydia tu, lakini hana fungus. Kwa hiyo anapopatiwa matibabu si lazima apatiwe dawa zile za kuweka sehemu za siri, lakini tunawapatia zile dawa muda mwingine kwa ajili ya kumkinga asije akaja akapata fungus ya sehemu za siri, akawa na maambukizi ya aina mbili, akawa na bacteria infection ambayo ilisababisha gonorrhea, lakini pia akaja akapata fungus ya sehemu za siri ambayo muda mwingine kutibu inakuwa ni changamoto sana fungus. Lakini tunawapatia zile dawa ikiwa pia kama ashakuwa na maambukizi, sisi tunasema tunamtibu gonoria kwa sababu tumeona vimelea vya gonoria, lakini pia inawezekana ashapata fungus ambayo hapa sisi hatujaichunguza. Kwa hiyo tunampatia zile dawa za kuweka sehemu za siri kwa ajili tu ya kumkinga, au kama kuna shida ya fungus tayari iweze kumsaidia na kumtibu ili tatizo likiondoka liwe limeondoka moja moja kwa moja.
Moja kwa moja.
Sasa kwa sababu ya dawa hizi tunawashauri wanandoa wasijamiane kwa kipindi chote ambacho wako katika dozi ya matibabu haya ya chlamydia, syphilis pamoja na gonorrhea. Kwa hiyo hili ni jambo muhimu sana, na nawaambia wanaume wenzangu ambao wao ndio wenye mashaka sana, tatizo linapotokezea, mama anapokulalamikia anatoka uchafu, basi ujue hapo kuna matatizo mawili yanayoweza kuisababisha ndoa yako ikawa iko kwenye matata, iko matatani, ambayo ni matatizo yanayopelekea muda mwingine hata kukosa watoto. Kwa hiyo complications zake, madhara yake ni makubwa ukilinganisha na lile tatizo jamii wanavyolichukulia. Tatizo la kawaida tu hilo la kutoka uchafu, lakini madhara yake yanaweza kusababisha ndoa kukosekana watoto na matatizo mengine makubwa kama kuzaa watoto ambao hawako sawa au mimba kuharibika mara kwa mara. Hivi ni vitu ambavyo tunaweza kuviepuka mapema kama tutachukua hatua. Na wale ambao hawako kwenye ndoa, wenye mapatna zao nje ambao wanajamiana nao, ukifanya unprotected sex, ile ngono uzembe ambayo haichukui tahadhari, basi unakuwa uko katika riski kubwa ya contact na maradhi kama haya ya gonorrhea, syphilis na chlamydia, HIV, hepatitis A, hepatitis B. Uko riski sana kupata haya matatizo. Kwa hiyo kitu muhimu ni kuingia kwenye ndoa. Kuingia kwenye ndoa au kuacha kujamiana ngono uzembe au kufanya tendo la ndoa ukiwa unatumia kinga. Ni vitu muhimu sana vinavyoweza kukusaidia wewe ukakaa salama kwenye matatizo haya ya ndoa.
Asante sana ndugu mtazamaji wa Al Fatah TV Online, na mpaka hapo tumefikia tamati katika kipindi cha Hubbul Halal siku ya leo. Jina langu ni Khadija Juma na tulikuwa naye Dr. Abdulghani Chum Hamisi kutoka Wizara ya Afya, kitengo cha elimu afya. Bila shaka umepata kujifunza mambo mengi zaidi, na cha muhimu zaidi ni kuwa mwaminifu katika ndoa.
Tukutane siku nyingine wakati kama huu. Kwa heri kwa sasa.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, AlfatahTV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlfatahCharitableAssociation Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp, alama ya kujumlisha 255 777 858 490. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. AlfatahTV Online, dira ya umma.